Hapa tuko sambamba.
Sambamba.
Bana Kisugu, mambo vipi?
Mambo mazuri sana.
Shwari.
Shwari, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mjambo.
Umekuja kinyonge sana leo, Pamba Jiji hao wanakuaibisha bila shaka.
Labda mtazamo wako tu. Pia kinyonge nisingekuja mapema katika uwanja wa KMC. Lakini kimsingi niko vizuri na siko mnyonge. Nikuja katika uwanja wa KMC kuwashuhudia timu yangu ikicheza na Pamba Jiji. Lakini kikubwa najua mechi haitakuwa rahisi, mechi itakuwa ngumu. Lakini otherwise yote kwa yote sisi kama Simba tumejipanga kuhakikisha kwamba tunachukua point 3. Na inshallah kwa Mwenyezi Mungu tutachukua point 3 dhidi ya Pamba Jiji.
Mabadiliko ya kikosi ambayo tumeyaona leo anaanza Okejepha pamoja na Fabrice Ngoma, lakini pia Leonel Ateba kwenye mchezo uliopita hakuanza, leo anaanza.
Nisaidie kufungua hii page. Umejileta. Kwa hiyo
Pengine mabadiliko haya kwa upande wenu nyinyi kama wana Simba yanawapa moyo kiasi gani katika kikosi?
Kwanza sisi tunajua kwa namna ambavyo mechi zilivyo, ratiba imekuwa ngumu sana.
Eti
Kwa hiyo kila mshabiki wa Simba ameshaamini kwamba mwalimu lazima anafanya rotation ya kikosi. Kwa hiyo sisi tuna imani na wachezaji wote wa Simba, mwalimu amewapa dhamana kwenda kutupambania katika siku ya leo. Kwa hiyo mimi sina mashaka, mimi sina hofu baada ya kuona namna ambavyo mwalimu amefanya marekebisho makubwa nini ya kikosi. Kimsingi sisi kama mashabiki tunaendelea kucheza pati yetu na ndio maana tumekuja mapema kusupport timu yetu, kusupport wachezaji ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.
sasa hujafanya hii kazi na wewe. Nataka kuniaibisha.
Kwa hiyo mabadiliko ya kikosi sisi hatupi mashaka hata kidogo, kwa sababu wachezaji waliobadilika bado watabaki kwa wachezaji wa Simba. Wachezaji ambao mimi naamini management ya Simba wameamini uwezo wao na ndio maana tunaingia contract nao ili kuja kutufanyia nini? Kufanyia kazi. Kwa hiyo mwalimu kama amewaamini, sisi kama mashabiki kazi yetu ni kuwapa support. Kwa hiyo sina mashaka na kikosi hata kidogo.
Sasa bwana, jana Kisugu nilikusikia unazungumza unasema kwamba mashabiki na viongozi wa Yanga wanapaswa wasome katiba ya Yanga, na wakishaisoma katiba wajue kwamba je, kile ambacho wanakifanya kwa maana ya kusema kwamba hawataki kucheza mchezo nambari 181 kwa upande wako hii Kisugu imekaaje? Wao wanashikilia msimamo hawachezi, lakini wewe ukawakumbusha waisome katiba. Kwani katiba inasemaje?
Wao waache washikilie msimamo wao. Nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Michezo mzee wangu Kabudi, jana amezungumza. Wakati anajibu swali la Msukuma wakati alipouliza swali, watu wengi walileta ushabiki. Bahati nzuri mimi nami kabla ya Mheshimiwa Kabudi kujibu, nilijaribu kuongea na baadhi ya vyombo vya habari. Lakini kilichonifurahisha zaidi, Profesa Kabudi anawaambia Watanzania wasiokuwa na ufahamu, hususan mashabiki wa Yanga, kwamba mpira sio mali ya serikali.
Mpira ni mali ya
Mpira ni mali ya chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF.
okay,
Kwamba kuna maamuzi mengine kama serikali kwa mujibu wa kanuni na sheria hawapaswi kuyaingilia.
haiwezekani
Maana yake wakenda kuyaingilia, mwisho wa siku Tanzania tutapigwa bani. Maana yake kwamba mashindano ya kimataifa tushindwe kushiriki kama jinsi ambavyo Kenya ilivyofanyaje ilivyokuwa.
kama ilivyokuwa Kenya.
Lakini mimi naomba niwaambie mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, shida kubwa ni katiba za vilabu vyetu hawataki kuzisoma.
Mashabiki hawataki kusoma katiba za vilabu vyao.
Hawataki kuzisoma na hawazijui. Mimi naamini laiti mashabiki wa watani zangu wa nyuma mwiko wangekuwa wanajua katiba ya Dar es Salaam Young Africans inavyozungumza vizuri, wasingeenda katika vyombo vya habari wangesema kusema sisi hatuchezi.
Okay.
Katiba za vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu viko sehemu katika katiba vinakiri na vinakubali kwamba viko tayari kupokea maagizo na amri inayotoka kwa chama cha mpira wa miguu, kwa maana nini? TFF. Kwa hiyo tunachotaka kuzungumza kwamba lazima tusome hizi katiba. Kama katiba umekubali wewe mwenyewe kwamba uko tayari kupokea maagizo, mwenye mamlaka ambayo katiba yake umekubali anasema leo mechi hakuna, wewe unasema lazima tukacheze. Anasema mechi hamna, anasema mimi sichezi.